Tuuze UAE, tuuze kila mahali. Tunaelewana? Hata ngozi, huyo jamaa amesema ukweli, si ndio? Hii viatu tunavaa ni ngozi ya watu wengine. Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutengenezewa ngozi ya kutengeneza viatu na nguo ya kuvaa? So that is what we are going to do, na tutafanya kazi hiyo pamoja. Na mimi nawashukuru nyinyi, ni wafugaji, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wafugaji? Mimi nauliza nyinyi wafugaji, kuchanja ng'ombe imeanza juzi? Si tumekuwa tukichanja ng'ombe miaka hii yote? Foot and mouth disease imeanza jana? Si tumekuwa nayo miaka hii yote? Tukisema tuweke pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu badala ya mwananchi kuhangaika na kutafuta pesa ya kuchanja, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu? Mimi nawauliza, mumesikia mara tunaweka pesa kwa kahawa, mara tunaweka pesa ya serikali kwa chai, juzi tumeweka pesa ya serikali kwa miwa, tumeweka pesa ya serikali kwa mahindi. Sasa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe ya wafugaji, ndio ng'ombe zao tuondoe magonjwa, ndio wapate bei ya sawasawa ya nyama yao na maziwa yao, iko makosa? Hawa watu wanalalamika nini yao iko huko ndani? Mbona hawajalalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa kahawa? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa mahindi? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa tunaweka pesa kwa miwa? Hawa watu wawache ubaguzi na wawache upuzi. Ama mnasemaje watu wa Isiolo? Eh? Hawa watu kama hiyo wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Eh? So mimi sitaki kusema sana. Mimi nimekuwa hapa leo, mimi nimefurahi sana kufika hii kaunti yenu. Mimi najua kuna kazi nyingi ambazo mnataka nifanye. Nilikuwa nanyorosha kwanza mambo ya uchumi mpaka ikae sawa sawa. Hii uchumi nilikuta ikiwa kombo. Dola ilikuwa imefika 160 something. Sasa nimeipembeleza mpaka imekuja 128 hapo 129. Inflation ilikuwa iko juu huko, nimeteremsha chini. Interest rate ilikuwa imepanda, nimeipangia imekuja sasa iko steady. Sasa mambo ya kupanga mambo yenu hapa niko tayari. Sawa sawa. Isiolo tumekubaliana? Tuko pamoja? Lakini sasa mimi sijakuja Garbatula. Sijui nitakuja lini. Lakini nimekosa mtu ya kunialika. Eh? Mumeniwekea mwaliko? Mumenialika nikuje Garbatula? Si ndio? Basi mnipatie tu nafasi kidogo, nitaenda nifanye kazi kidogo alafu nikuje Garbatula. Ehe. Si ndio? Na nikikuja Garbatula mnichinjie, msifanye tu niende bure na njaa. Si ndio jameni? Ama mna eh? Na nikuje Kinna pia? Eh, nitakuja Kinna tena. Kwa sababu maneno hiyo tupangane namna hiyo. So otherwise watu wa Garbatula, mimi nimefurahi sana. Nimeambiwa ya kwamba mko na Technical Training College hapa. Na hiyo Technical Training College bado haijakamilika. Wewe mheshimiwa utajipanga na kukamilisha hiyo Technical Training College. Si ndio? Alafu ukikamilisha, mimi nitakusaidia, nitakupatia equipment ya kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanasoma ujuzi wa aina mbalimbali. Otherwise mimi nasema asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu bado tuko na safari kubwa ya kwenda mbali. Niite viongozi wetu wa hapa waseme jambo, alafu sisi tuelekee. Wacha nianze na gavana wetu huyu.